Kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 mstari kuanzia ule mstari wa 17. Nitasoma katika jina la Bwana. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaambia wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu, akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagon mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui yetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomwona wakamhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani akacheze mbele yao. Wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu, wanaume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwa humo humo, na juu ya dari 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamwita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipizia kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ili ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote walikuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake Walikuwa wengi kuliko wale waliokuwa aliowaua wakati wa uhai wake. Ndipo ndugu zake na watu wote wa nyumba ya baba yake wakateremka, wakamtwaa, wakamchukua, wakamzika kati ya Sora na Eshtaoli katika kiwanja cha kuzikia cha Manoa baba yake. Naye alikuwa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 20. Bwana asifiwe. Maisha ya Samsoni yamegawanyika kama katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la msiba uliokuwa umeitawala familia. Familia iliyokuwa imejaa mashambulizi kwa kukosa mtoto. Na kwa sababu ya kukosa mtoto walikuwa, hata kama walikuwa wanamcha Mungu, wao walikuwa na mashambulizi. Kwanza mashambulizi ya katikati yao, lakini pia mashambulizi yakaja kati ya ndugu wa kiumeni na ndugu wa kikeni. Na baada ya hapo kukaja wanamitaa. Baada ya hapo wakawepo na wale waliokuwa waandishi wa habari wasiojitegemea waliokuwa wanaabudu pamoja nao. Kwa hiyo kulikuwa kuna hali ya namna hiyo. Lakini hawa ndugu kina Manoa na mkewe ni watu ambao tunatakiwa tujifunze kwao. Usipende kusikiliza maneno kutoka kwa watu, bali penda kusikiliza neno kutoka kwa Mungu. Watu wana maneno mengi. Wengine wana vinywa vyenye ndimi mbili kama nyoka. Na unaona anacheza cheza, upande mmoja anakubusu, upande mmoja anakulalua. Hawa ni watu. Nitakushangaa kuona mpaka leo bado unaweza ukawa unaumizwa na maneno ya watu. Lakini utanitia moyo kama utakuwa umefikia mahali pa ukomavu. Wakikusema, anza kutafakari. Kile kikao amekihudumia nani? Amekilipia nani? Wakikusema, wataalamu wanaohusiana na chakula wanasema watu wanaosema wanapataga njaa haraka. Kwa hiyo baada ya kusema njaa zilipowauma, nani alikwenda kuwalisha? Si umejilisha wenyewe? Wakikusema, alafu tabia ya binadamu, ukimwona mtu anakusema anakuogopa. Kwa mfano mimi nikiona nisema sema, wala sina watu wengi wanaoniogopa. Kwa hiyo na mimi ni ajenda. Basi jione ni mtu mashuhuri. Ni ajenda kwenye vijumba vya watu. Ajenda watu wanasukana nywele, wewe ni ajenda. Walikuwa wanakusema wapi? Si pale unaposukana, kaambia, oh, jina la Bwana lifanyaje? Libarikiwe. Kumbe mimi ni mtu wa muhimu. Ile kodi ya nyumba walipokuwa wanisemea mimi, nani analipia? Kuna mtu. Hebu watumishi wa Mungu, ni busara. Wanadamu wanasema. Ukija kwenye ibada watasema. Usipokuja kwenye ibada watasema. Ukiimba kwaya watasema. Usipoimba watafanyaje? Watasema. Ukila chakula kizuri mara kwa mara watasema. Wakiona kila siku na vizia kieneo cha matembele ya watu watakusema. Atakuja hivi, subiria tu. Unaona kweli saa 5:30 unakienda kibanda cha matembele. Kwa hiyo hawa watu wasikuumize. Tena kwa bahati yako nzuri, maneno ya watu ni mbolea. Kama ingelikuwa ni wale tunaolima, ukitaka kitu kistawi unaweka mbolea. Sasa ukitaka ustawi uanze kukusema. Zamani tulikuwa tunasema hivi, moyo umelipuka, utakuwa unanisema. Ukilipuka moyo hawakusemi. Ni taarifa ya Roho Mtakatifu tu, amani ya Kristo na iamue wapi? Moyoni mwako. Kwa hiyo walisema, wakati wanaendelea kusema, hiyo ni awamu ya kwanza. Ikaja awamu ya pili, baada ya kusema sana, hao hao wakamwendea Mungu. Walivyomwendea Mungu, mama, inaonekana mama alikuwa na mzigo sana kwa ajili ya kero zile, Kwa mara hii tunamwona Mungu sio kawaida yake. Kwa mara hii tunamwona Mungu anaanza kusema na mwanamke, ndipo aende akaseme na mwanaume. Tabia ya Mungu anaanza kusema na kichwa, kisha akaseme na nani? Na mkewe. Lakini hapa inavyoonekana kichwa kilikuwa kimesharidhika. Tunaona habari njema, wale watu ambao walisemwa sana sasa wamepata ugeni kutoka mbinguni. Mtu maalum special ameingia, anamwambia Sara, anamletea habari njema mkewe Manoa. Awamu ya pili ni ujauzito, mama aliyekuwa na mtoto. Kipindi hicho cha ujauzito haufichani. Kuna wakati unaweza ukafichama, lakini ukishafichama kuna tabia za ujauzito hazifichani. Kwa hiyo inawezekana alijificha, alijificha, bwana isije ikawa, isije, ngoja nisubiri mwezi, ngoja wa pili, wa tatu, wa nne, ngojea, ngojea, ngojea bwana, uzee wetu huu. Anaangalia, baadaye hawezi kufichama tena. Waliomsema wakati akiwa hana mtoto wanamsema, angalia naka kabibi gani kanakochukua ujauzito uzeeni. Yaani wanageuka tena, wamekuja kugeuza kusema nini? Kabibi kamechelewa wapi? Eti ninyi hapa hatupo. Wawili tuko hapa ambao wanasema, lakini umri huu una mingapi mwenzetu? Nitakushangaa na ushona mdomo wako kuanzia sasa. Unaochukua ujauzito sio miaka, ni mtu. Mtu ndio anayechukua ujauzito. Anaweza akachukua ujauzito wa kwanza ukapishana miaka 5, na anaweza akachukua ujauzito ukapishana miezi 3. Wakati anafunga huyu mwaka mmoja na huyu mwingine anazaliwa. Yote ni si ujauzito.
Ndio.
Sasa hapo ndipo utakutana, lakini nashukuru kwamba ninyi mmepona. No, hapa hamna shida. Kwa sababu ninyi kwanza ni wanawake. Mnajua anapatikanaje? Anapatikana kwa ajali au kwa namna yoyote. Sisi tunamuita ajali, lakini Mungu anasema huyu ndio wakina baba. Ndio hawa ninaowatarajia. Kwa hiyo ni vizuri watumishi wa Mungu. Ninaomba hivi, Mungu akujalie neema. Mungu akujalie kukua. Mungu akujalie kuongezeka. Sasa watumishi wa Mungu, turuke twende mlango wa 16. Mlango wa 16, huyu aliyezaliwa anaitwa Samson. Samson kama Samson, tunaweza tukamuita ya kwamba Samson amezaliwa kwa neema, hakupanga, na ndiye mtu pekee ambaye alitangwa akiwa tumboni ana nguvu za Roho Mtakatifu, kama vile akina Yohana Mbatizaji. Neema. Lakini neema asubuhi ya leo, hebu tuiangalie neema wakati mwingine. Neema ni kitu ambacho hatujakigharamia. Neema ni upendeleo. Kuja kanisani hapa sio akili zetu, kwa sababu kwanza unasema hivi, nitaweza? Yaani Jumatatu, Jumanne nimekuja, Jumatano nimekuja, Alhamisi nimekuja, Ijumaa nimekuja, Jumamosi nimekuja, hivi nitaweza? Lakini nataka nikwambie neema ni ajabu. Neema ni neno linaloonyesha, linaweza kuwa lina maana mbili kuu, na zile maana mbili kuu, kila maana ina vidogo vidogo vyake. Maana ya kwanza, neema ni uweza au ni uweza wa kimungu ni upendeleo wa kimungu tusiostahili. Unakuja kuta tu ghafla umefanya jambo, ni upendeleo. Tumeokolewa kwa neema, lakini ni upendeleo wa kimungu. Neema, watumishi wa Mungu, ina matawi mengi. Ni upendeleo. Unaweza ukashangaa wewe, kuna mtu mwingine ambaye akikaa darasani yuko vizuri mno, lakini kwenye biashara hawezi. Na kuna mwingine kwenye biashara yuko vizuri, lakini huku kwingine hayuko vizuri. Kila mtu amepewa neema. Neema ile hukuifanyia kazi.
Sasa huyu ndugu yetu tunamwona katika ile neema. Kupitia neema tunaona ni upendeleo wa kimungu usiostahili. Alizaliwa, malaika alikuja akamwambia, akaeleza sasa ni amezaliwa. Kwa hiyo neema ilimfanya azaliwe, lakini neema ilikuwa ni nguvu ya Mungu iliyokuwa inaambatana naye. Tunamwona huyu kijana akiwa bado kijana tu anafanya mambo ambayo binadamu wa kawaida hawezi. Anamuua simba. Tunamwona mwanzoni mwanzoni akipiga watu 3,000. Tunamwona mwanzoni mwanzoni anakamata mabweha 300. Tunamwona, hiyo ni nini? Ni neema ya kumwezesha. Tunamwona mpaka baadaye ameizoea neema. Mchana wa leo usiizoee neema. Mchana wa leo kuwa katika neema. Ndani ya neema uendelee kukua. Ndani ya neema uendelee kuongezeka. Ndani ya neema usidumae. Neema inatufanya tuendelee. Neema, tunaona huyu ndugu yetu, neema. Neema ni nini? Neema tunaweza tukaiita hivi. Wakati mwingine tunaweza tukaita hata kuamini ni neema. Bwana asifiwe. Unalisikiliza neno, ukishalisikiliza neno, lile neno linatengeneza imani, unaanza kuamini. Hebu fikiria huyu anaitwa Samson anapoambiwa akamate mabweha, kuna neno lilisema moyoni, hawa nataka nijilipizie kisasi juu ya ngano na mashamba ya shairi, maana wamenitendea ujeuri. Neema ikaanzisha imani. Ilipoanzisha imani, ghafla anaanza kuwinda mabweha. Watumishi wa Mungu, neema inatupa ujasiri. Bwana asifiwe. Fikiria kama sio hivyo, kitu gani kilimpa ujasiri huyu aanze kukamata, na hajawahi kusoma kwenye maandiko kwamba kuna mtu amekamata mabweha? Watumishi wa Mungu, tukue. Tunapokuwa, neema inatusababisha tufanye mambo ambayo hata sisi baadaye tunaogopa. Neema, watumishi wa Mungu, neema ni kubwa. Neema ni upendeleo. Neema ni kibali ambacho Mungu anatupa. Neema, wakati mwingine tunaweza tukasema hivi, ni inatupa ujasiri wa kufanya mambo makubwa. Ni neema. Unaweza ukamuuliza kijana, usimuulize wakati mwingine kama hukumu wewe ambayo upo hapa, unapoanza mradi au jambo lolote, kuna watu watakuuliza mwanzoni, "Bwana, kweli utafanya jambo hili?" Wajibu, nitafanya. Na wapo ambao hawakuulizi kabisa, na usipate shida, watakuja kukuuliza wakati umefanikiwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Uwe na ujasiri, ujasiri wako usizuiwe na watu. Una jambo unataka kulifanya, inaitwa weka ujasiri. Neema inatupa ujasiri. Neema inatupa ujasiri. Wakati tukiwa kwenye wiki la wababa, tulifundishwa na mwalimu mmoja ambao mimi ule ujasiri niliushangaa. Mwaka jana alilima zao fulani. Alipolima zao fulani akapata lilo zao kwa gunia akauza 20,000. Lakini tena mwaka huu akafanya tena. Sasa ukimuuliza huyo mtu, "Una akili nzuri?" Ana akili nzuri, maana neema ya Mungu inampa ujasiri.
Amina.
Neema ya Mungu inaiona kesho yako. Neema ya Mungu inaona soko lako. Neema ya Mungu inaona posti yako. Neema ya Mungu inaona mchumba wako. Neema ya Mungu inaiona kesho ya mtoto wako. Hata kama leo unaona haeleweki, lakini neema inakuonyesha mtoto wako anaeleweka. Neema huwa inatupa ujasiri. Ni ujasiri gani ambao Samson angelivamia simba? Hakumvamia simba mzee.
Akumvamia simba aliyenaswa. Wote tunafahamu simba aliyekuwa amenaswa wakati wa ujio wa simba wa hapa kwetu Iringa. Wale magemu wamepata taarifa ya kwamba yule simba amefanyaje? Amenaswa. Wamejipanga, twende tukamshambulie. Lakini bado wana hofu na simba aliyenaswa. Kila mmoja amekoki risasi, kila mmoja hivyo hivyo, pamoja na simba aliyekuwa amenaswa kwenye mtego na huyu gemu aliyebobea kufahamu habari za simba, bado alilaluliwa kwa makofi, kwa madonda kama maeneo manne hapa, sijui na sehemu nyingine, tuliona hiyo. Sasa fikiria huyu anayeitwa Samson, kitu gani kilimpa ujasiri wa kukabiliana na simba? Kitu gani kimempa ujasiri huyu mwalimu wetu wa somo la kina baba kufanya jambo lile lililoshindwa mwaka jana? Kushindwa mwaka jana sio kushindwa mwaka huu. Wengi tunashindwa kusonga mbele kwa sababu tuna historia ya kushindwa. Nataka nikwambie, kushindwa ni somo. Yaani mtu aliyeshindwa amechukua hatua, lakini wapo ambao hawajashindwa na hawajaanza. Ni wasemaji sana hao, wanajua hao, watakwambia Power Dynamo ikoje, watakwambia si Elimeleki ikoje, watazungumza mengi, wataongea mengi mengi hao, tena wamejaa uwanja mzima, lakini watu 11 upande huu, 11 upande huu, ndio wanaoamua matokeo. Kwa nini uendelee kunyamazishwa? Samsoni alikuwa na ujasiri. Neema. Nataka nikwambie kuna vitu vingine tutakapofika mbinguni tutagundua ilikuwa ni neema. Watakuuliza, mama, ulikaaje na mwanaume huyu? Akaambia, hata mimi leo ndo nashangaa, lakini ni neema ya Mungu ilinisaidia. Watakuuliza, wewe baba, wewe sasa wewe ni mtu wa kuigwa, uliweza kukaa na watu wa sampuli hii? Wapo watumishi wa Mungu, watu wa sampuli ambazo ni sampuli kweli. Yaani sampuli, akifurahi ni matatizo, akiwa na huzuni na matatizo, akiwa na afya matatizo, akiwa mgonjwa na matatizo. Yaani yeye ni matatizo, lakini unaoa, lakini unaolewa naye. Na mnakwenda mbinguni, na mbinguni unaingia. Matawi wanasema amerudi shujaa. Ni kwa sababu ya neema. Leo taraka tunazitaja. Taraka, nataka nikwambie, taraka zimezwe na neema. Ukimfuatilia hakuna aliyekamilika. Ni kweli kabisa, hakuna aliyekamilika. Ukiona tumekamilishwa, tumekamilishwa na neema. Tukiteremka hapa tuna mapungufu chungu mzima. Na ninakwambia usiwe, ni busara, usiwe unaandika matatizo yako, mapungufu yako, andika neema. Akaambia, jamani, anayesimama mbele yenu sijui kama mtamuelewa. Hakuna ondoka kama wewe sema hivi, anayesimama mbele yako ni mtu wa muhimu sana. Bwana atamtumia sana. Bwana ataachilia neema sana. Bwana ataponya leo sana. Bwana atafungua leo sana. Nataka niwaambie, mwimbishaji wa leo ni mwimbishaji umeshawahi kumuona alivyo mrefu kwenda chini au kwenda juu? Umemwona? Yaani hayo unazungumza kwa sababu neema inatutosheleza. Uweza wangu mimi, yani Mungu, hudhihirika katika udhaifu. Kwa hiyo pale nilipo dhaifu ndio nazidi kuvikwa uwezo. Neema hutupa ujasiri. Watumishi wa Mungu, hii neema inatupa kumjua Mungu. Mimi ukiniuliza mwaka huu ni mwaka wangu wa 53 tangu nilipo Bwana aliponiokoa, lakini kikweli sijawahi kumuona. Mimi niwe mkweli wazi wangu, sijawahi kumuona. Yaani kumuona Yesu amekuja na hivi ana makovu yake, sijawahi. Kaburini pake nimeenda, pale alipokuwa amesimama wakati ananyakuliwa kwenda mbinguni, tulipaona, tulipakanyaga. Pale ambapo Roho Mtakatifu alishuka kwa mara ya kwanza Yerusalemu, tulienda. Lakini Ninamjua Mungu kwa neema.
Amina.
Ninaweza nikamsimulia kama tumekaa naye kila siku, kwa sababu neema ya Mungu inayosababisha tumjue. Ndio maana nasema na sijui ni leo au nasema ninapenda ni kuabudu Bwana.
Siku zote nikuabudu Bwana. Nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe.
nikuabudu.
Haleluya! Nataka nizungumze neema. Watumishi wa Mungu, neema baada ya kuokoka haijatuacha. Neema baada ya kuhudumu hapa haikuachi. Unaporudi nyumbani haikuachi. Tunaendelea kumjua Mungu wetu, tunaendelea kumfahamu Mungu wetu. Kwangu mimi, kila mtu anamfahamu Mungu kivyake. Kwa mfano mimi kwangu, huwezi kunitenga kwamba Mungu anaweza yote. Yaani hilo ninalijua. Huwezi kunizuia kwamba nikiweka mkono mtu atapona. Huwezi kunizuia kwa sababu kuna neema inayoambatana ndani yangu inayosababisha jambo lifanyike. Kwa hiyo neema ni kitu cha muhimu. Sasa huyu mtumishi wa Mungu anayeitwa Samson amekuwa katika neema, ametenda mambo mengi katika neema, amefanya mambo mengi katika neema. Sasa tunamuona anaanza kusinyaa katika neema. Badala ya kusonga mbele katika neema, neema inazidi kupungua. Dhambi hupunguza neema ya Mungu katika maisha yako. Kitu kinachopunguza neema kwenye maisha yetu ni maisha ya hohehahe, maisha yale ya michanganyiko. Kadiri unavyozidi kumsogelea Mungu ndivyo neema inavyozidi kuongezeka, na kadiri unapoanza kurudi nyuma, unapopunguza kusoma neno la Mungu, unapopunguza kuomba, unapopunguza maisha, kujali utakatifu, ndivyo neema inavyozidi kupungua. Kaangukia mikononi mwa kahaba anaitwa Delila. Delila amemfuata, wamekutana tena. Delila sio kwamba ni kahaba tu, ni kahaba aliyoandaliwa maalum, kachero. Mimi naweza nikamwita ni kahaba kachero, ni kachero kutoka tena, ni kahaba, sio kahaba tu, ni kahaba anaye mwenye roho kamili ya Dagon. Tumesoma hapo, Mungu wao ni Dagon. Ni ana sura nzuri, lakini ndani ana roho ya Dagon, ndani yake ana ukatili wa Dagon. Ukimtazama hivi alivyo, unasema aise, huyu kaumbwa au kachongwa, lakini ndani ya moyo wake. Vijana, sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Mabinti, sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Sio hivyo. Wameanza maongezi, yale maongezi kwa miungu mingine na kutangazia na wewe, hata kama una ushirika, weka ushirika wa mipaka. Hata makazini mle, kila mtu ana miungu yake, mwe na mipaka. Wao wana miungu yao na wewe una Mungu wako. Wao wanafanya wana sherehe zao na mimi na sherehe zangu. Pia mfanya biashara, mkulima, weka mipaka, weka mipaka. Kila mtu ana hali iliyo nayo. Tunamuona sasa Samson haweki mipaka, anasema lakini jamaa huyu jinsi alivyo. Kiwa mtumishi wa Mungu, nikwambie, bahati mbaya huyu Samson alikuwa tu ni kijana, msije mtu mshamba mshamba, hajui kwamba mtu ukimwona ametoka kaweka maki, kuna vitu vingi mpaka unamwona amekuwa kama angel face. Muone anapotaka kuamka asubuhi, ukitaka kuchumbia nenda kachumbia asubuhi. Anapoamka pale anafanya fanya hivi, ndio uone hapo, unasema vipi nalipa, unasema ndio yule.
Samani akina mama, nimewaibia siri zenu tu. Ndivyo alivyo Samson. Kakuta mtu kapiga makeup yake. Samson kakuta mpaka meno, unajua nikwambie meno siku hizi hata ya gold unaweza ukavaa. Hata meno ya Tanzanite kama unazo. Kama unazo unavaa. Niliona sijui ni mtu gani akisema hivi, mimi nikafikiri hajapiga mswaki. Nifikiri hajapiga sijui ni Diamond yule. Ana Samuel nikakuta kama kuna Mchaga sio Mchaga. Lakini naona kuna vinani nani hivi. Muone Diamond alivyokuwa anazaliwa, sura za Diamond angeoa mtu. Muone tu pale akiwa Tandale kule, akiwa darasa la 5. Wale waliosoma darasa la 5 wanashangaa. Watumishi wa Mungu, sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Samson alifanya kosa kufanya urafiki na mtu wa miungu mingine. Ninaomba mama, naomba baba, fanya uchunguzi na marafiki zako.
Amina.
Unaweza ukashtukia unaingia kwenye imani za mizimu bila wewe kujua. Unaweza kukuta unaingiza mitaji yako kwenye vitu vya hovyo. Wewe hujui tu. Unakuja kukuta anakuambia ni azime. Chukua. Mwambie nitachukua mimi, vya kwangu vimeoshwa na damu ya Yesu. Vya kwako je? Vya kwangu mimi ninaviombea, ninavipelekea sadaka ya shukrani. Wewe mwenzangu sadaka ya shukrani. Nataka nikwambie watu wa giza sadaka zao za shukrani ni kubwa kuliko za kwetu. Mwenzio mtoto akizaliwa kabla hajabebeshwa wana sadaka ya kwenda ya mganga akambebeshe mtoto. Ni kweli sio kweli? Hey. Yaani kumbebesha mtoto ameenda na nani? Na sadaka. Na usiku kucha yule mganga anakaa na yule mtoto. Hujui anafanya vitu gani. Achana nao. Weka mipaka. Mwambie Mungu wa Ibrahimu ni Mungu wangu.
Amina.
Mimi namtumikia Mungu pamoja na mali zangu. Musa alisema hatuachii ng'ombe wala mbuzi. Sisi na mifugo yetu, sisi na watoto wetu, sisi na kila tulicho nacho. Huturuhusu atuondoke. Lakini wewe mbona unafanya hayo? Na ni kuchukuliana tu. Unamwona mwenzio anasema mimi kabla tujaanza safari niingie chooni. Tena naingia choo cha jinsia tofauti. Kwa nini? Ah, bwana najua ni yani nimeona kama kimejaa kule. Wala sio hivyo. Samsoni anafanya kosa. Mtu aliyezaliwa na neema ameshaanza kuizoea neema, ameshaona neema ni kitu cha kawaida. Samsoni sasa wako na Delila, watumishi wa Mungu. Tena Delila anamueleza ukweli, umefikia mahali anasema nataka siri ya kuzaa, siri ya nguvu zako. Nimetumwa, nimetumwa. Sasa hebu turudi kwenye Samsoni yule aliyekuwa na neema. Mstari wa 17 unasema, ndipo Delila akagundua Samsoni amemweleza mambo yote ya moyoni mwake. Akatuma mtu, nenda mkawaambie wakuu wa Filisti waniandalie fedha nzuri, wanitumie na mtu ili aje. Sasa kisoma mstari wa 18 kama sikosei, unaeleza sasa Samsoni wameshamnyoa nywele. Baada ya kumnyoa nywele Samsoni sasa wameshamtoboa macho. Samsoni kuna vitu kama 7 vimemtokea. Naomba niseme mama, ilinde neema.
Amina.
Itunze neema.
Amen.
Binti yangu itunze neema. Neema neema, watumishi wa Mungu. Neema itatufanya hata tuonekane.
Amina.
Kiuhalisia kabla hatujaokoka hatukuonekana wapendwa. Yaani hata kijiji kizima tena walikuwa wanataniwa, utalioa ni fulani. Wote wanasema hapana, hapana, hapana. Hapana, utachumbiwa na hapana, hapana. Lakini tangu tumeokoka kila mmoja anataka kukuchumbia. Kila mmoja anataka kukuolewa na wewe. Ni kwa sababu ya nini? Ya neema.
Tuilinde neema. Neema imetuonyesha, neema imetutambulisha, neema imetufanyia mambo mazuri. Sasa kuna vitu vifuatavyo mara baada ya kuondoka kunyolewa nywele, ghafla anaondoka kwenye ulimwengu wa neema, anaanza kuingia kwenye ulimwengu mwingine. Kwa mara ya kwanza tunaona ule mstari wa 18, kwa mara ya kwanza sasa Samsoni anapitisha mikono yake kwenye nywele, anagundua kwa mara ya kwanza sina nywele. Jambo lingine analokutana nalo kwa mara nyingine, anakutana si mnadhiri tena. Bwana sifiwe. Naomba niseme uitunze neema. Ukiangalia hapa maandishi anasema wakamnyoa kichungi cha kwanza mpaka vichungi vyote saba. Halafu baada ya kunyolewa kitu gani kilifuata? Alikuwa amebaki na vinguvu vichache vilivyoingizwa na zile nywele, akatikisa navyo vimalizike. Tikisa, tikisa, tikisa. Sasa anamuona jamaa, anasemaje? Ah, yupo yupo tu. Nywele hazipo. Mungu alipokuita kuna kitu alikiweka kwako. Kuna nguvu aliweka kwako, iko wapi? Asubuhi ya leo Mungu anataka kufanya kitu. Ghafla sio mnadhiri tena wa Mungu. Mnadhiri wa Mungu alikuwa ni kama vile ana connection. Anakutana na taarifa, yani yeye kuambiwa fanya hivi na Roho Mtakatifu sio kazi. Lakini ghafla si mnadhiri tena. Ulikuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini sasa hivi huoni. Ukiongea zamani ukisema uongo unajisikia vibaya. Mungu wangu, Mungu, umekosa amani siku nzima. Kwa nini? Kwa nini umekosa amani? Unagundua nilisema nini? Lakini leo sio kusema uongo tu, mpaka na umbea. Lakini pia ghafla naambiwa, nani aliniona hapa? Mzee Fweni hajaniona. Ah, mambo nimesema. Wakiniuliza sitaruka. Nitaambia nani aliyeniona? Hatuendi kwa kusutana, tunaenda kwa neema. Wewe ni mnadhiri. Kile kinacholeta kujisikia hukumu ndio uhai wa rohoni. Samsoni sasa haipo. Lakini sio hivyo tu, tunamwona Samsoni anasema nitakuwa kama watu wengine. Amekuwa kama mtu mwingine. Asubuhi ya leo wewe umekuwa kama mtu mwingine. Kuna vitu vingine ambavyo, hebu twende kuna eneo lingine tena. Samsoni anagundua kwamba jana mimi mmoja ningeliwapiga watu 1000, tukiwa wawili tungepiga watu wa 10,000. Lakini leo anajikuta Samson hata kwa mtu mmoja hawezi kumudu. Watumishi wa Mungu, neema ya kumwezesha Samson. Ghafla Samson anagundua ya kwamba sina macho. Samson anagundua na vitu vingi vya ajabu. Watumishi wa Mungu, mchana wa leo nina habari njema. Ujumbe wa leo ni nywele zinaanza kuota. Mstari wa 22 ndio ujumbe wetu, nirudi pale. Huku kwingine tunaenda tu. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kuota tena baada ya kunyolewa kwake. Nywele za kichwa changu, sema zinaota tena. Sema nywele za kichwa changu zinaota tena. Nywele za kichwa changu zinaanza kuota tena. Lakini hebu tuambie sasa, wamemnyoa nywele Samson. Baada ya kumnyoa nywele Samson, wakamchukua mpaka kwenye madhabahu, nyumba ya huyu Dagon. Walipompeleka kwenye nyumba ya Dagon, Samsoni anakaa mle kwenye lile hekalu, lakini sio hekalu tu, wamempeleka mpaka ndani gerezani. Mwambie adui yako, hata ningelipeleka gerezani bado ninaye Mungu. Mweleze kabisa, mwambie hata kama ninajikuta mwili wote ni mgonjwa, lakini bado nina Mungu. Hata kama bado najisikia kuchoka kuendelea mbele, bado nina Mungu. Hata kama ninafanya mambo hayafanikiwi, lakini bado nina Mungu. Wameniweka gerezani minyororo ya chuma, lakini bado nina Mungu. Siku njema inakuja, nywele zimeanza kuota.
Kuna kitu Mungu anataka kukifanya. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kuingilia kati. Sasa tunamwona Samson yuko Gaza. Jilinde, utapelekwa mahali pabaya. Sasa wakiwa kule, tugawanye katika maeneo makubwa mawili. Samsoni yuko gerezani na Wafilisti wamemweka gerezani. Tuchukulie mwaka wa kwanza umepita, mwaka wa pili umepita, mwaka wa tatu umepita, wa nne, wa tano. Nataka nikwambie hivi, shetani si vile unavyomdhania. Ukiona shetani ana nguvu, umemsaidia wewe kupata nguvu. Lakini Biblia inasema tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Lakini tunamkanyaga nyoka na nge kwa njia ya neema, na ile neema tunaichochea, na ile neema inatuendesha, na ile neema ndio inatufanya. Tulipopaona hapa hii neema, turudi hapa. Huyu adui Mfilisti ilitakiwa aendelee kujua ya kwamba huyu aliyeko gerezani ni Myahudi, ni Mwebrania, lakini yeye akamchukulia tu ni mtu wa kawaida. Watumishi wa Mungu, Biblia inasemaje? Nywele zikaanza kukua, kuota. Hebu tuangalie watumishi wa Mungu. Samsoni alikuwa na walinzi. Mtu ana lazima na walinzi. Tena walinzi wanasema wamempeleka kwenye gereza lenye ulinzi mkubwa. Wamemfunga minyororo ya chuma. Wanamlinda kila eneo, wanaangalia macho, wanaangalia haoni. Lakini walikuwa na matatizo, hawakuwa wanachungulia nywele. Adui yako ana udhaifu, hata kama amekuingiza kwenye 18 zako, kwenye 18 zake, lakini adui yako ana udhaifu. Adui yako Bwana anaingia kwenye gereza lako leo.
Amen.
Bwana anafuatilia gereza lile ulikowekwa kule. Adui haangalii. Mimi niseme hivi, ule sijui ni ujinga uliopitiliza. Kwa sababu kwanza kawaambia jinsi ya kupata asili ya nguvu zake ni miaka 7 mizima, wanagundua, wanapeleleza, wameshindwa. Sasa wamepata, wamemnyoa. Mungu akawasahaulisha, hawakuziona nywele. Ukasome kwenye maandiko pale, Biblia inasemaje? Baada ya miaka 7 wakasema, mleteni huyu bwana atufanyie, afanye michezo ya dhihaka. Kilikuwa ni siku mbaya mno kwenda kufanya sherehe kwenye mambo, kwenye ibada hizo. Wakiwa sasa hapo wanaambia mleteni, wakamleta. Wakati wanamleta hawawazi chochote. Samsoni ameshaingia, anamwambia kijana, ni wapi nipeleke? Kijana akampeleka. Ukifuatilia hapa mwishoni kile kilichofanyika, ukifuatilia mwishoni kilichofanyika, Biblia inasema kukawepo juu ya dari, yani gorofani, watu 300, 3,000, na hapa chini walikuwa wangapi? Wote wapo kwa ajili ya kufanya dhihaka. Sasa wakati wanaendelea hivi, kumbe Mungu ana jambo la kufanya. Maandiko yanasema hivi, akashika zile nguzo mbili zilizoshika jengo. Zilivyoshika zile nguzo, ghafla zile nguzo zikadondoka zikawaangukia wale wote. Mauaji yaliyotokea siku ya mwisho yalikuwa ni mengi, ni watu wengi kuliko waliouawa katika nyakati za uhai. Sasa tuje watumishi wa Mungu kwa huyu Samson. Wakati wa Filisti hawafuatilii nywele, lakini hebu tumwangalie huyu Samsoni, yeye alikuwa na mtazamo gani? Ni kweli anaona macho hayaoni, ni kweli anaona ameshakuwa mlemavu, lakini Samsoni ana jambo moja: hata kama sina macho, lakini mimi ni mtoto wa Mungu. Hata kama mimi ni mlemavu, lakini Bwana, mimi ni uzao wa kifalme. Wakati anaendelea kufanya kitu cha namna hii, nyongeza nyingine anapitisha kwenye kichwa. Anapopitisha kwenye kichwa, anaanza kuona nywele zimeanza kuota. Anaangalia sasa zimefika Inchi 2, anaangalia sasa ziko inchi 6, anaangalia sasa ziko inchi 10, anaangalia sasa zinaweza nikafunga makonga 6, anaangalia sasa naweza nikafunga makonga 2, anaangalia mpaka sasa nywele zake zimekuwa kama zinazoweza zikafunga konga moja, yani zimekuwa nyingi. Lakini Samsoni anasema hawajui hawa watu, zinaanza kuota tena, akawa anazibandabanda tu. Jioni anapokuwa peke yake anazitengeneza kama nyinyi akina mama usiku, sijui mnafanyaga kuvirefusha vinywele, ni makonga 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 vingi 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 vingi, baadaye vinavipunguza, vinaanza viwili vinachukua kimoja, baadaye vitatu vinachukua, baadaye vinne, baadaye unakuja naye alikuwa hivyo hivyo, kwa sababu yeye anajua thamani ya nywele. Lazima nizikuze tena, lazima zirudi tena hizi nywele. Samsoni, kuna vitu kadhaa ambavyo Samsoni alikwenda kuvifanya. Jambo la kwanza ambalo nataka nizungumze ni hivi: Samsoni alijinyenyekeza mbele za Mungu. Ukisoma huko mwishoni utakuta anaambia akamwomba Mungu. Ukisoma katika Biblia, kama kuna watu waliokuwa wenye karama za Mungu lakini walioishi rafu walikuwa ni Samsoni. Hakuwa anaomba. Kasome habari yake, utamwona wala haombi. Lakini sasa baada ya kunyolewa nywele na kutobolewa macho, sasa anaanza kumwomba Mungu. Watumishi wa Mungu, unyenyekevu ni nini? Tunakwenda kumalizia sasa. Unyenyekevu ni nini? Baadhi unyenyekevu sehemu nyingine ni ishara ya nje. Unyenyekevu wakati mwingine ni ile upole au kuwa mnyamavu, kuwa yani unyenyekevu. Mimi zamani nilikuwa na tafsiri. Mimi zamani nilikuwa najua watu wasiopiga magoti hawana heshima. Niweni radhi. Wale watu ambao hawapigi magoti hawana nini? Heshima. Lakini kumbe kila desturi wana tafsiri ya unyenyekevu. Inawezekana mtu akipiga magoti ni mnyenyekevu, na inawezekana akapiga magoti kwa mujibu wa kabila lake. Sasa na hivyo hivyo tunaanza kuita unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kutambua Mungu ndiye chanzo cha ushindi wako. Hiyo ndio inaitwa unyenyekevu, ni kutambua Mungu ndiye chanzo cha ushindi au mafanikio yako. Mstari ule wa 28 tunaona anatambua Mungu. Asubuhi hii ya leo naomba nikwambie, mnyenyekevu yeyote kabla hajaanza safari anasema Mungu nitangulie safari. Kabla hajaanza mradi mpya anaambia Mungu ni, anauthibitisha mradi wake kwa maombi. Kabla ya kufanya maamuzi makubwa anachukua maamuzi ya maombi ya kumtanguliza Mungu. Mnyenyekevu maana yake ni nini? Unyenyekevu ni kumtegemea Mungu katika kila jambo. Unyenyekevu. Unyenyekevu maana yake nasema sio mimi, sio mimi, bali ni Bwana ndani yangu, sio mimi. Sasa asubuhi ya leo nataka nizungumze na wewe. Mnyenyekevu hata akijitambua, akijiangalia hivi, anapojiangalia kwenye kioo, anasema oh, Mungu wewe ni wa ajabu, uliniumbaje mimi kwa namna ya ajabu. Mwandishi wa kitabu kile cha Yakobo anasema kuna neno linasema Mungu
Wapinga wenye
huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Watumishi wa Mungu, leo naomba uwe mnyenyekevu. Bwana kutengeneze kwa upya. Katika pito lako muone Mungu ana. Katika kuchoka kwako muone Mungu anakuja kukuinulia. Katika uzao wa tumbo lako unaoona unaenda kuzama, anza kuona ya kwamba Bwana anaweza, mimi siwezi. Nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia. Mnyenyekevu anamtanguliza Mungu. Mnyenyekevu anamrudishia Mungu sifa na utukufu. Watumishi wa Mungu, unyenyekevu ni kitu cha ajabu. Unyenyekevu ni pamoja na sisi kama tulivyo. Kiuhalisia niseme hivi, huwezi kuja kumtumikia Mungu, maana utumishi mbele ya Mungu panatisha.
Kuna mtu mmoja huwa anasema hapa mbele panatisha kama nini? Kama nini? Kwa nini? Hapazoeleki. Lakini anasema Mungu, ninaomba nikasimame mbele za watu wako. Mungu, na unapotoka kitini kwako huna la kufanya, la kusema. Unaporudi kutoka madhabahuni unasema Mungu, umenitumiaje mimi? Basi watumishi wa Mungu, naomba uwe mnyenyekevu. Hata mali ulizo nazo jua ni Mungu aliyekusaidia. Hata urefu ulionao mwambie Mungu amekusaidia. Katika kila kitu mwambie ni Mungu. Watumishi wa Mungu, kama ni hivyo, tunatakiwa ndani ya kanisa tusiwe na watu wenye kiburi. Kwenye kanisa tuwe na watu wanasema tunamrudishia sifa na utukufu Mungu wetu. Basi watumishi wa Mungu, asubuhi ya leo tunapokwenda kumaliza maombi yetu na mahubiri yetu haya, naomba niseme, nizungumze na wewe. Nywele zimeanza kuota. Mwandishi wa kitabu kile cha Ayubu mlango wa 14 anasema liko tumaini, mti ukikatwa utachipuka tena. Bwana ana machipukizi kwa ajili yako. Tusimame. Neema. Tumeanza kuizoea neema katika huduma zetu. Tumeanza kuizoea neema. Kwa mfano, miaka ile ya zamani tulikuwa tunajua huduma, yaani kila huduma ni huduma ambayo ni ya kumtumikia Mungu. Lakini sasa kila huduma inataka kulipwa. Kila mtu anataka sasa mtanilipa ngapi? Mtanilipa ngapi? Lakini neema ya Mungu tulipata bure, tutoe bure. Tulipata bure. Kama utafanya usafi ndani ya nyumba ya Mungu, usitegemee kulipwa. Kama utasimama kuimba au kutumika, usifanye hivyo. Mara nyingi watu tunapoanza, kama tunavyoona sasa hivi, hata haya makambi ya Kuski sasa hivi ni makambi ambayo yanaturudishia kwaya zetu zijue ni nini, ni nini. Wao ni watumishi. Lakini hapo nyuma kidogo tulipokuwa wanamwambia tunakuhitaji mwimbaji, tuna mkutano na ngapi? Hebu wekeni kwenye akaunti kadhaa, kama hivyo ndio nakuja. Lakini msipoweka hapo jitumieni na message. Sasa ni kutaarifu kwamba wale wote waliokuwa na namna hiyo sasa hivi wako kijiweni, wako kwenye mawe, kwa sababu sio mtindo wa Biblia. Watu wanasema tulikuwa naye fulani, tulikuwa naye fulani, ametoa toleo la kwanza, la pili, la tatu, hatumuoni tena, maana neema ya Mungu imeondoka. Bwana asababishe nywele zianze kuota tena. Wakati tumesimama asubuhi hii ya leo au mchana huu wa leo, nina habari njema. Mungu anataka kukiotesha kitu kilichoharibika. Mungu anataka kufanya upya mradi wako. Mungu anataka kukufanya upya kwenye kazi yako. Kwenye kazi yako kila mtu anajua inawezekana. Kila ikitokea safari ya nje ni wewe upo. Safari ya nje wewe upo, lakini sasa hivi haipo. Ukitokea labda usimamizi fulani wewe upo, lakini sasa haupo. Bwana ana habari njema, anataka kukurudisha tena kwenye neema. Kila unachokifanya anasema kitafanyaje? Kitafanikiwa. Inua mikono yako juu. Wakati sijajua ni kitu gani kimekata ustawi wako. Sijajua ni kitu gani kimekata maendeleo na mafanikio yako. Lakini Bwana ana jambo la kufanya. Bwana Mungu yeye ni mwaminifu. Bwana anataka kutane na wewe. Bwana anataka kukurudisha tena. Haijalishi umetukanwa kwa namna gani baada ya kuwa umenyolewa nywele, lakini Bwana ana kitu cha kufanya. Mungu anasema ushindi wa kabla ya utakuwa wa mbele yako ni mkubwa zaidi. Samsoni waliokufa siku ile ya mwisho ni wengi wakati wa uhai. Mungu akurudishie maradufu kile kilichoharibika. Mungu akurudishie kilichoharibika. Mungu akurudishie afya yako. Mungu akutane na mashaka yako. Mungu akutane na kuchoka kwako. Yesu ilikuwa afe kabla ya kufika Golgotha, lakini alimtuma Simoni Mkirene Aje saidie msalaba. Mungu amtume Mkleni kwako leo. Mungu akupe kufanya jambo. Mungu akupe kuchimbua udongo wa moyo wako uliogandamizwa. Moyo umekuwa kichaka. Mungu akufanyie kitu leo. Wewe sio nyumba ya magonjwa. Wewe sio nyumba ya kutokufanikiwa. Maandiko yanasema kila alitendalo litafanikiwa. Lakini kuanzia leo kurudi nyuma, kila unalolifanya halifanikiwi. Bwana alimtembelea Samsoni, akutembelee na wewe. Minyororo ya chuma haikuweza kumzuia. Bwana avunje vifungo vingine, vifungo vya giza. Ezekieli anaulizwa, je, mifupa hii inaweza ikaishi? Na neno la Mungu linakuuliza wewe, hayo yaliyoko kwako yanaweza kuishi? Jibu ni moja, wewe wajua Bwana. Waweza Bwana. Yeye anajua kuua na anajua kuhuisha. Yeye anajua kuumba na yeye anajua kila kitu. Bwana ana kiu na wewe. Shetani ana ajenda ya kukumaliza kama Wafilisti, njoo tuchezee michezo, lakini Bwana ana ajenda ya ushindi. Bwana ana kitu cha kuanzisha kwako kwa maneno ya kutoka kwenye kinywa cha moyo wako, kama vile alivyosema Samsoni. Alimwambia Samsoni, akamwita Bwana akasema, "Ee Bwana Mungu unikumbuke." Mwambie leo Mungu akukumbuke. Na kuomba unikumbuke, ukanitie nguvu na kuomba kwa mara hii nikajilipizie kisasi, kwa mara hii nikajilipizie kisasi. Mwambie Bwana unikumbuke. Mungu akukumbuke leo, na ana jambo la kufanya sasa, ana kitu cha kufanya sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mpazie Mungu sauti yako, mpazie Mungu sauti yako, mweleze maumivu ya macho yako, mweleze maumivu ya dhihaka, mweleze maumivu ya kejeli, mweleze, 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 mweleze. Bwana ana jambo la kufanya, Bwana ana kitu cha kufanya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana kurudishie afya yako, Bwana kurudishie uchumi wako katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, Bwana Mungu mwenye nguvu, ni nani aliye kama wewe? Wakati unaendelea kuomba hapo, wakati unaendelea kuomba hapo, nikualike, nikualike, Bwana kupatie roho ya unyenyekevu. Bwana aanzishe, aoteshe ahadi zake kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Angalia ahadi za Mungu zilivyoharibika. Angalia, yumkini unaumwa, yumkini mambo hayaendi vizuri. Bwana anataka aanzishe jambo jipya, aanzishe jambo jipya. Wakati tunaendelea kuomba, wakati tunaendelea kuita, wakati tunaendelea kuomba, waweza kupita hapa mbele. Bwana aanzishe jambo jipya, Bwana afanye kitu kipya. Yeye ni mwaminifu mno, yeye anaweza mno, katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu na wa haki, katika narudi kuketi, katika jina la Yesu. Nina Zianze kukua. Bwana wa majeshi, zile nywele zilizokatwa zianze kukua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zile nywele zikaanza kukua, anzisha upya, anzisha upya. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Baba yetu, ni nani aliye kama wewe? Katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu na Bwana wetu, anzisha jambo jipya. Wewe ni kila kitu kwetu, katika jina la Yesu. Anzisha jambo jipya, anzisha jambo jipya, anzisha jambo jipya katika jina la Yesu. Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Navunja na kukemea au udhaifu na aina zote, roho za kufuatilia, roho za kukanyaga na kuharibu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anzisha jambo jipya, anzisha kuchipuka katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ni nani aliye kama wewe? Baba, wewe ni mwaminifu. Baba, anzisha upya. Wewe ni mwema, wewe ni kila kitu kwetu. Ni nani aliye kama wewe, Bwana? Uaminifu wako ni mkuu. Turudishie furaha ya wokovu, achilia neema, achilia kufanikiwa. Na vunja na kemea na haribu ajenda na mkakati mwovu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anguka katika jina la Yesu. Mungu liye moto ulao, Mungu liye moto ulao, Mungu liye moto ulao. Zile nywele zikaanza kukua, tunavunja kila roho, tunavunja kila utendaji kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakemea na kuharibu kila utendaji wa yule adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako ninaiachilia kwa mtoto huyu. Neema yako Mungu, mwangalie mtoto huyu, neema yako inamtosha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na